Hey yo, mambo vipi? Naitwa Mimi Mars na unaangalia Kaskazinimix. Usisepe.
What's up? What's up? Mambo vipi? I hope uko poa kinoma noma. Ni mimi TJ Jerry kutoka Kaskazinimix. Still we get busy but nina mwanadada mmoja hivi. Mambo fresh mzima.
Poa, mambo mzima kabisa na wewe?
Mimi niko poa, nimependa maoni yako.
Asante.
Okay, nani alokupa hii issue ya leo kuvaa hivi? Yani nani alokufanyia?
Yangu ya leo anaitwa Ano Fashion.
Ano Fashion.
Yeah.
Anapatikana?
Anapatikana hapa Dar es Salaam.
Okay, today the Switch Party, au sio?
Yep.
Kuna nini baina ya Mimi Mars na Switch Party hapa?
Kikubwa ni familia tu kama mnavyoona miziki yangu Sitamani, Papara, Down yote imetoka SMG.
Hapo hapo.
Yep.
Nasikia mtunzi wako sana ni Young Lunya wa OMG.
Yeah.
Unaamini nini au kuna kitu gani ambacho kimekuvutia sana kutoka kwa OMG? Kwa I mean kwa Young Lunya.
Young Lunya ni mwandishi poa sana na amenijulia kidogo sauti yangu na jinsi ya vitu vya kuimba. Kwa hiyo nafurahi ukipata mtu ambaye anataka kukusaidia kuweza kusonga mbele, ndio wewe unamng'ang'ania.
He, unamng'ang'ania. Kwa hiyo utamng'ang'ania.
Hapana, kwenye mziki.
Okay, kwenye mziki.
Yeah.
Soma mengine.
Sio mambo mengine.
Okay.
Yeah.
Kuna kitu gani ambacho tutegemee sasa hivi kutoka kwa Mimi Mars mwenyewe?
Sasa hivi kutoka Mimi Mars mtegemee kolabo kutoka nje.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi ni hiyo tu, lakini kwa sasa bado tuko kwenye tour, so yeah.
Wanasema Mimi Mars eti yeye anajua kutangaza tu ndo hivyo, lakini kwa sababu dada yake Vanessa anaimba, kwa hiyo na yeye akaona bora ajaribu, lakini ndo Mungu anamsaidia hivyo hivyo kwa sababu anajulikana na watu wengi, eti ndo hivyo. Kweli?
Mimi sidhani kama ni kweli, lakini unajua siku zote kuna watu, kila mtu ana opinion yake, kwa fresh tu.
Kinini I mean, kitu gani kilichokuvutia mpaka ukawa unaimba sasa hivi?
Mimi nimependa kuimba maisha yangu yote, tulikuwa tukiimba nyumbani kama wadada pamoja, na leo hii wote watatu tunaimba. Kwa hiyo ni kitu ambacho nashukuru Mungu na tunafurahia, ndoto zetu zimekamilika.
Ni kitu ambacho kimejificha alafu ni kizuri sana. Nimeona ngoma yenu ya ilikuwa ni ile ni gospel ambayo umefanya watatu, dada yako wewe pamoja na Vanessa Mdee.
Yeah. Yeah.
Dada yako anaitwa nani yule?
Nancy Hebron.
Nancy.
Yeah.
Yeye anafanya gospel lakini kwa nini wewe hukuamua kufanya mziki wa gospel ukafanya wa Bongo Flava?
Yes. Gospel ni maamuzi, unajua. Mimi nilipendelea zaidi Bongo Flava, yeye alipendelea zaidi gospel. Kwa hiyo kila mtu ana sekta yake.
Kweli?
Yeah.
Haukuona kwamba gospel itakuwa inaku limit sana?
Amna wala, unajua ni kuimba gospel ni kusaidia watu wanaokusikiliza pia, unajua. Kwa hiyo lazima uwe umeitwa, lazima uwe mtu ambao ni mtumishi ambao unaweza kuimba ili hata mtu anaposikiliza nyimbo yako anakuwa anafunguka katika sehemu tofauti. Mimi sidhani kama nina uwezo huo kwenye gospel, lakini najua nina uwezo huo katika jamii ya kawaida.
Okay, Mimi Mars tumemjua kama mtangazaji, tulikuwa tunamjua na sasa hivi tunamuelewa kama mwanamuziki. Before hapo ulikuwa unatangaza kipindi cha gossip.
Yes.
Kila kipindi kilikuwa ni cha kwako, idea ni ya kwako au what's there?
No, ilikuwa ni ya ile station ambayo nilikuwa naifanyia kazi.
Okay.
Yeah.
So wewe ndio ulikuwa una idea kile kitu, yani kwamba watu wanavyokuangalia wanakuwa na furahi kwa sababu Mimi Mars ndo anajua ni wanakipatia, na sasa hivi hatukioni. Kuna akili yote ambayo ulishawahi kufikiria labda kukiendeleza kwa njia nyingine, lakini
Sidhani, maana unajua kuongelea watu na issue zao bana, da, noma kidogo. Sema ilikuwa kwa sababu ni ajira, nilikuwa sina jinsi, lakini sasa hivi nisingependa kurudi pale.
wacha.
Yeah.
Okay. Mimi nikushukuru sana Mimi Mars. Okay, sawa. No.
Hey yo, mambo vipi? Naitwa Mimi Mars na unaangalia Kaskazinimix. Usisepe.